Sisi tunatafuta uongozi wa nchi yetu, hatutafuti kushindanisha wakandarasi, hatutafuti kushindanisha wakandarasi. Tunatafuta uongozi wa nchi yetu, tunatafuta kiongozi aliyekuwa adilifu na hii nchi na watu wake ikawa inamkereketa na inamchoma. Sasa Mheshimiwa Othman, msimamo wake na uzalendo wake hautaki kuelezwa. Katika historia ya nchi hii, hasa historia ya za baada ya mapinduzi, kuna wanasiasa wachache waliokuwa na sifa njema, hasa katika kusimamia na kutetea maslahi ya Zanzibar na watu wake. Na unaweza kwa hesabu hata watatu ni Mheshimiwa Othman. Wa kwanza ni marehemu Mzee Jumbe, msimamo wake juu ya nchi hii na watu wake alomkuta nyote mnayajua. Na wote, mmoja alizuliwa uraisi akaweka kizuizini miaka mingi sana. Mzee wetu Maalim Seif walimtia ndani kwa msimamo wake kwa kutetea maslahi ya Zanzibar na watu wake. Mheshimiwa Othman alisimama kwenye bunge la katiba mchana kweupe na akapiga kura ya kusimamia maslahi ya Zanzibar na watu wake. Kwa bahati mbaya sana, sifa iliyokuweko ya wanasiasa hasa wa CCM ni wasaka tonge. Hakuna anayesimamia maslahi ya Wazanzibari, na ndio maana tupo tulipofika hapa. Sasa hatutaki kushindanisha wakandarasi na matuta na barabara zinazojengwa kwa ufisadi. Tunataka heshima ya utu wetu na nchi yetu. Na sisi tunakwenda kuchagua rais wa nchi, si mkandarasi. Sasa kwetu sisi hili liko wazi, hakuna mbadala ya Mheshimiwa Othman, kwa sababu ameshajionesha, ameshajipembanua na ameshatuahidi kwamba atawajibika kwetu na kwa serikali atakayoongoza yeye. Haya tunayaogopa sisi kila miaka mitano kwamba tunaweka roho juu na Wazanzibari lazima tuuliwe, yatakwisha. Kwa sababu uwajibikaji unaanza kuanzia tunapochagua viongozi. Kwa sababu ukichagua wevi utayapata ya ujambazi, ukichagua wanyang'anyi utapata ya unyang'anyi. Lakini tukiwa na haki ya kuchagua viongozi tunawataka sisi, wanaotufaa sisi, uadilifu unaanzia hapo, na zitaundwa serikali zinazowajibika kwetu sisi. Hatutopita wananchi tukawa na roho juu tunaogopa wale tunawachagua sisi. Ndugu zangu, serikali inaendeshwa kwa kodi zetu. Serikali haina biashara nyingine. Tunahenyeka siku 365 za mwaka, tunalipa kodi asilimia kubwa katika mapato yetu, katika biashara zetu tunailipa serikali. Alafu serikali hiyo itufanyie jeuri sisi, ituue sisi. Maisha gani ya kuishi hayo jamani? Tutayakubali mpaka lini? Serikali lazima iwajibike kwa watu, na ndiyo misingi ya nchi hii.
Ndugu zangu, sio kama hawaoni hawa watu, lakini Mwenyezi Mungu amefunika mioyo yao. Nikuelezeni moja la mwisho. Miezi michache nyuma, muhimu haya, miezi michache nyuma nilialikwa pahali Unguja huko, na kawawepo watawala hawa walikuwepo, tunajua wengine tumehusiana nao. Wakanambia, nyie mmekwisha, baada ya kufa Maalim Seif nyinyi mmekwisha, hampo tena. Sasa mie rohoni mwangu nilikuwa nayo ninayasema, hayafai hata kuyasema mbele yenu hapa. Wao wanasema, mimi naitikia, lakini yaliyokuwa kwenye kichwa changu na moyo wangu nilikuwa nayajua, na nikasema nyinyi hamtujui sisi. Maalim Seif katujengea misingi imara. Walitunyang'anya chama hawa, na ndani ya dakika 6 Maalim Seif akawaongoza Zanzibari juu ya wapi twende. Nikasema bado hawaoni hawa kwamba Wazanzibari letu tunalo moyoni. Sisi hatutaki kushindanishwa wakandarasi, tunataka nchi yetu. Na kwa hili sisi ni watu wenye tafakuri na mapenzi makubwa na nchi yetu. Nikasema hawa hawayaoni, lakini nikawanyamazia kimya. Yakaja ya mapokezi ya Mheshimiwa Othman Unguja na Pemba mwezi uliopita. Mimi nilikuwa sipo, niko nje ya nchi, ndio maana hamkuniona. Niliporudi nikaonana na mmoja wao tena, nikamwamkia kwa bashasha kubwa sana, nikamwambia Sheikh, salamu alaikum, hujambo? Akanambia ndugu yangu si jambo. Nikamwambia mambo umeyaona? Akanambia naam, nimeyaona. Nikamwambia umeyaona kwa macho yote mawili? Akanambia naam ndugu yangu nimeyaona. Nikamwambia sasa sisi ndo wale uliotuona, na hii safari haishi mpaka tufike. Kwa hivyo vyovyote mtakavyofanya, vyovyote mtakavyofanya, sisi Wazanzibari hatuteteruki mpaka tufike kwenye safari yetu. Na kwa mwaka huu naiona safari imefika. Na wajue kwamba Othman Masoud sio Maalim Seif. Kwa mambo mengine Othman Masoud hatari sana. Ushauri wa bure huo nawapa. Nimefanya kazi na mzee wetu yule kwa mapenzi makubwa kwa zaidi ya muongo mmoja. Nilikuwa mshauri wake wa karibu na nampenda mpaka hii leo ndani ya roho yangu. Nawapa ushauri wa bure. Vijana wa Maalim Seif hatari sana. Wala wasidhani, wala wasidhani kuna salie Mungu na mtume. Ngoma itavyopigwa ndivyo itavyochezwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.